Naam, ni siku nyingine ya Jumapili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunapata tena fursa ya kujifunza kipindi kingine cha Moyo Mpya. Na kama ulifuatilia kipindi kilichopita, Jumapili iliyopita, kipindi chetu cha kwanza nilitambulisha huduma yangu ya Moyo Mpya. Moyo Mpya, na tulijifunza mada ndogo iliyoitwa kugeuka. Na leo tunajifunza mada hiyo hiyo, kugeuka, sehemu ya pili. Natumaini umekuwa na juma zuri, na leo kama siku ya Jumapili unajiandaa tena na kuanza juma lingine hapo kesho. Lengo la mfululizo wa vipindi hivi na huduma hii ni kukuhakikishia kwamba unaweza kugeuka kutoka hali mbaya, kutoka hali duni ulionayo, kutoka hali ya dhambi, kutoka hali ngumu ya kitabia ambayo unayo, kwenda hali nzuri inayompendeza Mwenyezi Mungu. Unaweza kugeuka kutoka hali ya umaskini kwenda hali njema, kuishi maisha yasiyo na amani na kuipata amani kutoka kwa mfalme wa amani. Unaweza kuwa mtu tofauti kabisa, hata kama jamii ilisema huwezi kubadilika, kama jamii imekuweka katika kundi ambalo ni la ajabu, niko hapa kukuhakikishia kwamba unaweza kugeuka na kuwa mtu mpya, mwenye moyo mpya, mwenye amani ambayo inatoka kwenye chanzo cha amani ya kweli, yaani kutoka kwa mfalme wa amani ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Na leo nilipokuwa naandaa kipindi changu, nilipenda utafakari kidogo ulipozaliwa. Kila binadamu alipozaliwa alikuwa na moyo, na alikuwa na moyo mpya. Na unapokuwa taratibu, miaka inaongezeka, unapevuka, unaanza majukumu mbalimbali katika dunia hii, ambayo neno linasema kuwa dunia ni makao ya shetani. Unapokuwa kiumri katika dunia hii ambayo neno linasema ni makao ya shetani, moyo unachafuka, unachakaa, unaishiwa na nguvu, moyo unalegea, moyo unakuwa mzito. Utaona hata katika mahusiano, wanandoa wanaanza vizuri, mioyo yao inakuwa na amani, inakuwa mieupe, inakuwa safi, lakini baadaye, baada ya miaka kadhaa, wanajikuta katika migogoro mikubwa sana. Vivyo hivyo kwa mtu anapata kazi leo mpya, moyo wake una amani, una furaha na ile kazi ambayo alikuwa akiiomba kwa muda mrefu sana, lakini baadaye moyo wake unachoka, hapendi tena ile kazi na anaiona kama kazi ya kawaida kabisa. Nakumbuka rafiki yangu pia alikuwa anamwambia mfanyakazi wake kwamba ulivyoomba kazi pale chini uliandika wako mtiifu, ukaweka na jina lako. Na alimwambia hivyo baada ya kuwa mfanyakazi wake hafuati tena maelekezo ya kazi anayompa. Ikabidi amkumbushe barua ambayo alivyokuwa anaomba kazi aliandika wako mtiifu, akaweka jina lake. Kwa hiyo akamwambia, hata hili ninalokuambia, maisha yako kazini, huna budi uendelee kuwa mtiifu, kwa sababu ni kitu ambacho ulikiandika na ukasaini kwa mkono wako mwenyewe. Kwa hiyo utaona kwamba mwanzo wa kuomba kazi na unapokuwa unaitafuta unakuwa na moyo mpya, unapenda kweli kazi. Lakini baada ya muda unaanza kuona ile kazi ni ya kawaida, moyo unachakaa, moyo unachoka, unaishiwa nguvu kabisa. Hata utaona magari mapya yanayotoka nchi za nje kuja hapa Tanzania, na labda yanapokwenda nchi kama za Rwanda, Burundi, Zambia, madereva huwa wanakabidhiwa magari pale katika bandari ya Dar es Salaam, walipeleke hilo gari katika nchi ambayo linakwenda, na dereva huyu ana wajibu wa kufikisha gari mpya ikiwa mpya vile vile.
Na akifikisha gari hiyo ikiwa imechoka na kuharibika, aliyeagiza hilo gari analikataa. Sisi kama binadamu vile vile tumeumbwa na mioyo mipya tangu tukiwa watoto wadogo, moyo safi. Na ni wajibu wetu tunapoishi katika hii dunia yenye mambo mengi sana, tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba mioyo yetu inaendelea kuwa mipya mpaka ile siku ambayo Mwenyezi Mungu atatuita kwake. Hichi ni kitu ambacho lazima tujue, na ili tuweze kufanya hicho lazima tufike kipindi tuseme tunageuka. Tunageuka kutoka hali mbaya, hali ngumu tulionayo ya maisha ya dhambi, maisha yenye changamoto mbalimbali, kwenda kwenye maisha mapya, kwenye moyo mpya. Na naomba unisikilize vizuri. Kama tuna watu kama nilivyosema ambao tunasema wamebadilika kwenye jamii zetu, wamebadilika. Yaani mtu alikuwa ana tabia nzuri, lakini baada ya muda amebadilika. Alikuwa ni kijana anapenda kwenda shuleni, anapenda kuvaa nguo vizuri, kabadilika, hapendi tena masomo, kabadilika, havai nguo vizuri, katika maana anachomekea nguo zake, anakuwa smart, anavaa nguo amelegeza huku na huku. Alikuwa anachana nywele vizuri, lakini sasa hivi hataki tena kuchana nywele. Na mwingine amefika level labda anaamua kusuka nywele kabisa. Kama watu wanaweza kubadilika kutoka katika hali njema, hali nzuri, tabia safi kwenda tabia mbaya, ni wazi kwamba wanaweza pia kubadilika kutoka katika tabia mbaya kwenda tabia nzuri. Nadhani hata wale ambao wamesoma kanuni za hesabu, kwa mfano kanuni ya Pythagoras, kama tunaamini kwamba a square is equal to b square is equal to c square, pia tunaweza kuamini kwamba a square is equal to c. Kama tunasema 2 jumlisha 2 ni sawasawa na 4, kwa maana hiyo tunaweza pia tukasema 1 jumlisha 3 ni 4, na tunakuwa hatujakosea. Kwa maana hiyo, kama mtu anaweza kubadilika kutoka katika tabia njema akawa mtu wa ajabu, akawa mtu mwenye tabia mbaya, basi kama hilo linawezekana kwamba alikuwa na tabia njema mwanzo, amebadilika, amekuwa na tabia mbaya, basi ni wazi kwamba mtu huyo pia anaweza kubadilika kutoka katika tabia mbaya akarudi katika tabia njema. Anaweza kugeuka. Na ndio niko hapa mimi kutembea na wewe hatua kwa hatua na kukutia moyo kama kuna eneo lolote dogo kubwa ambalo unaona mara kadhaa unarudia rudia, unaweka mikakati ya kufanya, lakini unaona kama unashindwa. Nataka nikuhakikishie kwamba inawezekana ukageuka. Moyo mpya unaweza kukupa nguvu za roho, na tunapokuwa na roho yenye nguvu kuliko mwili, ni kwamba tunaishi katika ufalme wa Mungu, ufalme wa utukufu. Changamoto za dunia ya leo kwa kweli zinahitaji moyo mpya. Yaani ukiona dunia inavyokwenda sasa hivi, ukiangalia vita kati ya taifa na taifa, watu wanavyopigana msituni, ukiangalia mashirika ya kimataifa yanavyopata changamoto za rasilimali, taifa hili ambalo pengine lilikuwa linatoa msaada kwa taifa lingine, kwa mfano nchi ya Marekani ilivyokuwa inatoa misaada kadhaa katika nchi mbalimbali zinazoendelea ikiwemo nchi za Afrika, na kwa sasa zinakuja sera mpya, baadhi ya misaada inasimamishwa. Mabadiliko makubwa yanaikumba dunia sasa, yakiwepo mabadiliko ya kiuchumi, ya kifedha. Katika dunia ya sasa ambapo unakuta hata sensa iliyopita inaonyesha kwamba viwango vya wanandoa kutalakiana, talaka katika maana ya divorce inaongezeka. Ina maana kwamba kuna migogoro pia mingi inaendelea sehemu za katika maeneo ya ndoa, kuna migogoro sehemu za kazi, kuna changamoto katika biashara, katika viwanda vyetu, pengine na hali ya hewa katika maana ya wakulima, vitu haviendi kama vile ambavyo tumevitarajia. Katika dunia hii ya leo ni wazi kwamba mtu atakayekuwa salama na anayependa awe salama ni mtu mwenye moyo mpya. Ni mtu mwenye moyo mpya. Na huduma hii ya moyo mpya imekuja kwa ajili ya kukutia moyo, kwa ajili ya kukuongoza, ili kwa kweli kile ambacho Mwenyezi Mungu alikitengeneza tangu siku unazaliwa kama mtoto, pengine kimepotea hapo katikati kwa sababu ya dunia hii na mambo yake, uweze kugeuka, na inawezekana kugeuka ili uweze kuwa na moyo mpya na uweze kwenda katika maisha mema na maisha mazuri. Kwa maana hiyo ni kwamba sote tunakiri kabisa. Kuna kipindi unasikia mtu anakuambia moyo wangu umechoka, moyo wangu umekumbana na mambo mengi. Kwa maana hiyo mioyo yetu wengi wetu imekumbana na mambo mengi sana ya kila siku. Imepita pia katika masomo mengi, experience mbalimbali mbaya na nzuri. Mioyo imejaa, mioyo imelegea, imechakaa. Kwa hiyo tunaposema tunahitaji moyo mpya, au kama leo tungekuwa na duka, kiwanda kinachouza moyo mpya, ni wazi wengi wetu tungekwenda kununua mioyo kwamba nahitaji moyo mpya. Lakini yupo Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliyetuumba kwa kufuata hatua ambazo anazifundisha katika Biblia Takatifu. Tukienda hatua kwa hatua, tunaweza kupyaishwa, tunaweza kufanywa upya tena na tukaona kweli kuna tofauti. Tunaweza tukawa tulizoea kuvuta sigara sana, kunywa pombe sana, kufanya uzinzi sana, kuwa waongo sana, mafisadi, wabadhilifu, watu wa ugomvi, watu wa choyo, watu ambao hatusalimiani, wenye magomvi. Tunaweza kugeuka, tunaweza kugeuzwa kabisa na tukawa watu tofauti, na kila mtu akakiri kwamba huyu bwana amebadilika. Hilo linawezekana kugeuka. Tunachohitaji ni moyo mpya, na tunakwenda hatua kwa hatua kujifunza namna ya kupata na kupokea moyo mpya ili tuweze kuwa watu wema na watu wa Mungu. Na binadamu tumeumbiwa na maarifa na ufahamu. Tuna knowledge and understanding. Na hii ni sehemu muhimu sana ya maisha ya kila siku, ufahamu. Uwezo wa kutambua sasa hii ni asubuhi, niamke nikapige mswaki. Ni ufahamu. Kujua sasa hivi ni usiku nikalale. Ni swala la ufahamu. Kujifunza, tunajifunza, tunapata maarifa, knowledge. Maarifa ya kufanya biashara, maarifa ya kufundisha watoto, kulima, kufuga, kuuza, kutoa huduma. Haya ni maarifa. Tunapojijenga na maarifa ya namna mbalimbali, ni kusema tunapiga hatua kuelekea katika maendeleo yetu, na maarifa haya yote huwa yanakaa katika moyo. Kuna uhusiano mkubwa sana wa mioyo yetu na maarifa ambayo tunayapata. Kwa maana hiyo, hatua yote ya maendeleo ambayo tunahitaji maarifa, na kama nilivyosema, kuna uhusiano na uwezo wa maarifa na ufahamu ambao unatokana na uwezo wa kuwa na moyo mpya. Ukisoma Zaburi ya 138 mstari wa kwanza inasema, nitamshukuru Mungu kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitakushukuru kwa moyo wangu, moyo wangu wote. Kusema moyo wangu wote ni kwamba nitamuingiza Mungu ndani ya moyo wangu kwa tafakari zangu, kwa ibada zangu, afu nimshukuru kwa moyo wangu wote. Na mbele ya miungu, mbele ya vitu vinavyojiinua mithili ya Mwenyezi Mungu, nitamsifia Mungu wangu, nitaimba zaburi, nitamtukuza Mungu. Kwa hiyo miungu inaweza ikawa ni fedha, inaweza ikawa ni ibada za sanamu, inaweza ikawa ni tabia ambazo zinakufanya ukimbie kutoka katika Mungu wa kweli kwenda katika Mungu ambaye sio kweli. Hivyo tunaviita miungu. Kwa hiyo safari yetu ya kugeuka kutoka upande ambao si mwema kwenda upande ambao ni mwingine, hatuwezi kugeuka bila kushirikisha moyo wetu. Hatuwezi kugeuka bila kusema nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Hiki ni kitu ambacho lazima tukinene katika mioyo yetu ili tupate nguvu ya kuweza kuendelea katika maisha. Na katika safari ya kugeuka kwa leo, nilipenda nimalizie na jambo moja ambalo ni muhimu sana. Katika safari ya kugeuka kutoka upande ambao haupendi na moyo wako hautaki, kuna hitaji jambo moja kati ya mambo mengi ambayo nitayazungumza, ambalo ni la msingi sana na wengi wetu huwa tunalikosa au hatulikumbuki. Jambo hilo ni lile ambalo Kama mtasoma vizuri kitabu cha Biblia, ukisoma kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 4 na kuendelea, neno linasema kwamba hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka kilindini, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Tumefanya kazi ya kuchosha usiku mzima tusipate kitu. Maanake ni kwamba kama binadamu kuna kipindi tunafanya mambo kadha wa kadha tukitarajia matokeo mazuri, lakini bado matokeo hayawi mazuri. Na kifungu hiki cha Biblia kama mtakumbuka, Simoni na wenzake walikuwa wakivua samaki usiku kucha na hawakupata kitu. Sasa imagine watu ambao walivua samaki usiku kucha, wamekesha huko, wamekosa samaki. Naona eh? Lakini wanapokutana na Yesu anawaambia warudie kitu ambacho walikifanya. Na ndio maana anamjibu anamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Hata leo wengi wetu tunakuwa tumekuwa na kanuni, mikakati, mipango mbalimbali ya kugeuka. Lakini ile mipango inakwenda kipindi inafeli. Na inapofeli mtu anakwenda anafika level anaacha, anakata tamaa, anaamua kusema mimi hivi ndivyo nilivyoumbiwa. Hakuna kosa kubwa sana kama la kukata tamaa, kwa sababu Mungu anajua tunachofanya na anajua undani wa moyo wetu. Anajua tunahitaji kupata moyo mpya, tunahitaji kugeuka. Sisi tunapokuwa tunamuomba Mungu, hatupashwi kufika kipindi tunapoisikia sauti yake kupitia Biblia Takatifu, kupitia mafundisho ya mitume na manabii na viongozi wetu wa dini, kupitia watu wa jirani zetu wanaotutia moyo. Hatupashwi kukata tamaa na kusema hicho unachoniambia nimeshakifanya. Ukifanya hivyo hutoe ushirikiano. Ndio maana Simoni akasema, lakini Bwana mkubwa, kwa neno lako, kwa neno lako nitazishusha nyavu. Kwa neno lako nitazishusha nyavu. Na waliposhusha nyavu walipata samaki wengi mno, hawakuweza kutarajia. Lakini kumbuka, hawa samaki wengi waliwapata baada ya kuwa walishafanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Sasa nikuulize, je, umefanya kazi gani ya kuchosha kugeuka lakini unaona haugeuki? Umefanya mambo gani magumu sana? Masaa 24 umefanya, umerudia mwaka wa kwanza na wa pili, umefeli na umeshindwa kugeuka. Ni mambo gani ulifanya ukashindwa kugeuka? Na kama umefanya na ukashindwa kugeuka, sauti hii inakuja tena leo katika huduma hii ya Moyo Mpya kukuelekeza kwamba uwezo wa kugeuka upo. Mimi ninaongea kama shahidi au shuhuda ambaye ninaamini kwa watu ninaofahamu ambao wamegeuka, lakini na mimi mwenyewe nimepata nguvu hiyo na naamini kwamba inawezekana. Kinachotakiwa ni kusema ni Bwana mkubwa, kwa neno lako nitafanya. Usiendelee kung'ang'ania kusema nimejitahidi sana, nimefanya kazi usiku kucha, lakini sikuweza. Usifikie level hiyo. Jua kwamba Mungu anazungumza na sisi kupitia watu, anazungumza na sisi kupitia majirani zetu, anazungumza na sisi kupitia neno lake kila siku. Kwa hiyo tuendelee kulisikiliza neno, tuendelee kujifunza. Tutaweza kupata nguvu ya kugeuka ya kutusaidia na hatimaye tutapata moyo mpya. Basi kwa leo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha moyo mpya katika mada hii ya kugeuka sehemu ya pili. Wiki ijayo, Jumapili ijayo, tutakwenda mbali zaidi kujifunza tena mada sehemu ya tatu ya kugeuka katika huduma hii ya moyo mpya. Lakini niwakumbushe tu wale ambao hawafahamu kwamba tunaendelea pia kusambaza kitabu chetu cha Moyo Mpya ambacho unaweza ukakipata popote pale ulipo. Na kama wewe ni msikilizaji mpya na haujajiunga bado na kundi letu la WhatsApp la Moyo Mpya, tuma namba yako ya WhatsApp kwenda namba 0714 41 11 31, 0714 41 11 31. Nami nitakuunga katika grupu hilo la WhatsApp ili tuendelee kujifunza pamoja. Lakini pia kumbuka, kama nilivyosema, nguvu hizi za moyo mpya huwa zinatokana na sisi kuendelea kujifunza neno la Mungu na kusikiliza mafundisho mbalimbali ambayo tunapata kwa viongozi wetu. Kama utajikuta unatamani kupata kitabu kitakatifu cha Biblia na pengine gharama ni kubwa au hujui utakipata wapi, unaweza pia kuwasiliana na sisi tukaangalia namna ambavyo unaweza kukipata hicho kitabu cha Biblia takatifu kupitia huduma yetu ya Moyo Mpya kwa mfumo ambao unaweza ukawa ni rafiki na mfumo ambao ni mwepesi. Sisi tumejiwekea malengo mwaka huu kusambaza zaidi ya Biblia 400 na tunahitaji sapoti yako, tunahitaji sapoti ya kila mtu mwenye nia njema ya kuhakikisha watu wengi sana, hasa wale wenzetu ambao wako mbali na uwezo wa kupata Biblia hizi, waweze kuzisoma. Kwa hiyo tunaalika kama ungependa kushirikiana nasi kusambaza Biblia hizi, kama ungependa kushirikiana nasi kwa namna yoyote ya kuziwezesha Biblia hizi kuwafikia watu, naamini ni jambo ambalo tunaweza kushirikiana katika dhana kubwa ya kutangaza neno la Mungu ili binadamu wote wawe na mioyo mipya, ili sote tufike ule mwisho ambao tunautaka, ili hata pale ambapo tumeshindwa tuweze kugeuka, kuanza upya na kusonga mbele katika mwelekeo ambao Bwana wetu Yesu Kristo ametufundisha na alifundisha watu dunia ulimwenguni kote kabla ya kupaa kwenda mbinguni, na anatamani kila mmoja wetu atubu, ageuke, awe mtu mwenye moyo mpya, awe mtu safi. Hiyo ndiyo mission ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alikuja kuifanya. Basi mimi nakutakia maandalizi mema ya kupokea moyo mpya na kuombea baraka za Mwenyezi Mungu katika juma ambalo linaanza, mipango yako ikaendelee kufanikiwa na Mwenyezi Mungu akakupe nguvu ili kusudi kile unachokitamani ndani ya moyo wako ukaweze kukipata. Akusaidie kukuongoza, kukutana na watu mbalimbali, viongozi mbalimbali, ili wakusaidie kwa mawazo yao na kukutia moyo, na kamwe usirudi nyuma. Basi tukutane tena Jumapili kwenye kipindi kingine. Mimi naitwa Dr. Peter Mkufya. Asante na kwaheri.